Mimi naitwa Kanunu Mchejo, ni mwenyekiti wa mradi wa maji Subiuso. Hali ya upatikanaji wa maji ni nzuri, watu wanapata maji kwenye vituo kama kawaida. Kuna wengine ambao wameunganishwa huduma hii kwenye miji yao nao wanapata maji. Kwa hiyo kwa ujumla hali ni nzuri. Kwanza nishukuru kwanza serikali kuu yenyewe ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutambua ugumu hasa jamii, kwa maana kwamba maji ni ndicho kiungo kikuu katika huduma zote kwa ujumla. Ukizingatia wakina mama, hasa wakina mama wajawazito, watoto wadogo wenye chini ya umri wa miaka 5, na vile vile kwa upande wetu wa kanda ya Ziwa unaweza ukajikuta kwamba magonjwa makubwa, kwa mfano kichocho, minyoo na vitu vingine vyote, maji ni nguzo ya kwanza kabisa. Kwa hiyo tunapopata maji yani maji safi na salama, kwanza ni sehemu mojawapo ya kuongeza hata maisha ya kuishi.
Mimi kwa majina naitwa Mteka William, ni mkazi wa kijiji cha Wanyigu. Kabla ya hapo tulikuwa na shida sana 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 ya maji, kiasi kwamba kwa mwezi tulikuwa tunatumia gharama ya 60,000 hadi 70,000 maji tu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunashukuru sana, tunaomba hii huduma iendelee, lakini pia hapa tupo vijiji ni kama sehemu mbili. Sisi kina mama tumetuliwa ndoo, isipokuwa kwa mbele hapo bado wana changamoto kubwa sana ya maji kwenye kijiji hiki cha Wanyigu. Ila kiuhalisia imetusaidia sana upande wa maji. Ina maana yakikatika ni muda mfupi unayaona tena. Kwa kweli shukrani zetu ziwafikie viongozi wote, mbunge, rais na wote walioshiriki katika mchakato huu wa kutuletea maji. Tunawashukuru sana, tunaomba waendelee kuwasaidia na wenzetu wasio na hii huduma iwafikie na wao wapate unafuu.
Tunashukuru sana kwa huduma hii ilivyojitokeza, kwa kumshukuru kwanza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuweza kutusaidia kwa upande wa wanawake wetu wakina mama kutua ndoo kichwani, na sisi tumejitahidi kusogeza kwenye mji ili kupunguza ule mwendo wa kwenda kule kwenye kituo cha kuchukulia maji. Tumejitahidi, nimesogeza hapa ili kupunguza kama rais alivyotoa huo utaratibu. Hali ilikuwa tete, ilikuwa nzito. Tulikuwa tunapata maji kutoka mbali, wakina mama wanakwenda ni mbali kule, karibu kwenye mlima ule, karibu ni kilomita 20 kule walikokuwa wanachukua maji. Sasa mama anakwenda kule, anachukua muda mrefu, anashindwa kufanya kazi za nyumbani. Saa nyingine mnagombana, kwa nini umechelewa huko? Labda una wanaume, kumbe hana wanaume, ni kazi umbali wa kupata maji ndiko kulikuwa kunatokea vile. Lakini sasa kwa kuwa tulishaliona, basi ukiwa mtu na akili yako huwezi ukamgombeza, maana ni muda mwingi anachukua. Ikitokea watu wakituletea watu wanaotuuzia, ilikuwa kidogo ni gharama kubwa. Maana ndoo ilikuwa inapatikana kwa 300 shillings kwa ndoo. Kwa hivyo ndoo tano unapata 1500. Sasa kwa hali hii imetufaidia sana, imetusaidia sana. Nashukuru sana kwa ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya kitaifa. Nashukuru sana kwa huduma hii, iendelee kuwepo mara kwa mara.
Kwa majina naitwa Jogoro Mariango Kulembwa, diwani wa kata ya Suguti. Nitambue uwepo wa mradi wa maji ya bomba katika kata yangu ya Suguti. Kwa wastani huu mradi tumekuwa nao, umekuwa na changamoto lakini na mafanikio tumeshayaona. Mradi unahudumiwa vijiji vyote vinne kwa 85%. Japo zipo changamoto lakini tuko vizuri. Tunapata maji na wananchi wamejitokeza sana kwa ajili ya kupata maji. Na mara tu changamoto zinapojitokeza ni kama tunawakwaza hao wananchi. Kwa hiyo wananchi wana utiari na wanashukuru huu mradi kuwepo, na vile vile wanaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, bila kumsahau Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia mbunge tunaye bega kwa bega. Tunapokuwa na changamoto pia tunamuhusisha. Lakini tuishukuru sana ofisi yetu, ofisi ya maji RUWASA wilaya, wamekuwa na sisi Bega kwa bega katika kutatua changamoto nyingi ambazo zinajitokeza.
Naitwa Derrick Cleophas Kamata, ni katibu wa mradi wa SKUCHUWASA Suguti, Kusenyi, Saragana, Wanyere na Chirolwe. Nimefika hapa mwezi wa tano tarehe 28 mwezi wa tano. Huduma ya kuanza kusukuma maji kutoka kwenye chanzo kwenda kwa wananchi, nilianza na vijiji viwili ambapo ni Nyambui na Suguti.
Lakini bado katika mwaka huu wa fedha tuliopo sasa tuna miradi nane. Miradi nane ambayo kwa bajeti yake ni bilioni 2 na milioni 199. Ikiwa ni fedha za ujenzi wa miradi, ikiwa ni fedha za uendelevu, kuna fedha pia kwa ajili ya usanifu wa miradi na hela za usimamizi. Na kwa maana kwamba sasa hivi katika hiyo miradi wataalamu ofisi yetu ikishirikiana na ofisi ya mkoa imeshakamilisha baadhi ya usanifu wa hiyo miradi na tayari tumeshatangaza tenda, kwa sababu tuna mradi mmoja ambao tumeshatangaza wa Nyambono Mikuyu ambao ule mradi utagharimu shilingi milioni 400. Tumeshatangaza ambao tunafikiri mpaka tarehe 2 ndio siku ya mwisho watu kuchukua maombi ya kuomba. Kwa hiyo mara baada ya hapo sasa tutaanza kufanya taratibu za evaluation ili tuweze kumpata mtaalamu mfundi atakayetumia kujenga ule mradi. Na mradi mwingine ambao tunaendelea nao ni mradi huu wa Bugoji, Kaburabura na Kanderema. Huu mradi bahati nzuri tu unatekelezwa kupitia fedha za COVID. Kwa sababu kuna mgao wa fedha za COVID uliotokea ambao na sisi tumepata milioni 500 ambayo fedha hizo tumeelekeza katika ule mradi kwa ajili ya utekelezaji, na ni mradi ambao utakao kutekelezwa kwa muda mfupi. Lakini bahati nzuri pia ule mradi maandalizi ya documents zote zimeshakamilika na tumeshawasilisha kwa ajili ya kuanza manunuzi na kandarasi za kuanza kujenga ule mradi. Na miradi mingine sita iliyobakia. Miradi mingine iliyobakia tayari usanifu uko katika hatua za mwisho. Kwa hiyo nao tunaamini kabisa kwamba mpaka tufike mwezi wa sita, mwisho wa mwaka wa serikali, tunahakika hii miradi tutakuwa tumeweza kwa asilimia 90. Kama tunaendelea kupokea fedha kwa mtiririko kama tunavyopokea sasa hivi, au pengine tutakuwa tumetekeleza kwa asilimia 100. Ambao sasa tukitekeleza hii miradi mipya tuwakamilisha na hii miradi viporo tuliovuka nayo, ina maana ya kwamba tutaweza kuwahudumia wananchi wapatao 32,000. Ambao wananchi 32,000 ukijaribu kuangalia tu tutakuwa tumeongeza hali ya upatikanaji wa maji kwa asilimia 33. Ambao sasa tukienda kwa hii ambao tuko sasa hivi tutafikia asilimia 97. Kwa hiyo ina maana kwamba tutakuwa kwenye mafanikio makubwa, na kama ambavyo umeona tumepita. Tumeona katika kila mahali tulipopita tumekuta tayari kuna maji, kuna miradi ambayo tumetembelea ambayo imekamilika kuna maji, na tayari wananchi tumeshaanza kuwatua ndoo vichwani. Yote ya yote tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli tumeendelea kupokea fedha. Kwa jinsi tulivyo budget tunaendelea kupokea fedha, kila kota tunapokea fedha.